Vizuri mechi ya kirafiki, mechi kubwa, Azam FC dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudan. Hivyo utaona timu zote mbili ni mchezo muhimu sana kujiandaa, na hasa kama ambavyo umefuatilia Al Hilal. Fans wote wa Yanga, Simba na Azam wanaosapoti, na hasa walipocheza na Taraji. Al Hilal Omdurman, Abuagala Abdullah vaa kitambaa kile cha unahodha Zuberi Foba, lakini kwa upande wa Al Hilal Yisa Fofana, Francis Abdallah Albert. Said Pambalelo akianzisha mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki Azam dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Al Hilal Faris inaikwa tena ndani ile nafasi tena inapigwa, lakini mpira unakwenda nje. Goal kick, jaribio lake Abdul Razak Shaksidibe weka katika njia sasa. Idd Nado Diao, mpira wake umekwenda nje, mpira wake ukaenda nje. Diao, Idd Nado anatoroka, anafanikiwa. Idd Nado anaingia katika eneo zuri. Ayub Ruben Lianga kautoa nje. Idd Nado anafanya kazi kubwa, taji utulivu tu pale Ayub Ruben kumwangalia Issa Fofana amekaa wapi, anaondoka nayo sasa Albert Kangwanda, hiyo hapo Foba anakataa, mpira umekwenda nje, kona. Shuti ilikuwa imeshiba ya David Abagna. Kangwanda hiyo hapo sasa inaweza pia ni hatari. Albert Kangwanda, oh, tukaanguka. Kangwanda, bao la kwanza kwa Al Hilal Omdurman wanafunga. Albert Kangwanda akamwangalia tu Zuberi Foba, alilala yombo kweli kweli. Dev Charles Manyama Edward, tazama hiyo hapo. Albert Kangwanda akatulia akauweka kimiani tule mpira. Abdallah tena, oho, John Mano, lakini safari ametoka na kucheza Zuberi Foba. Akwisha tokea John Mano. Ayub Ruben cheza Issa Fofana. Oh, hey! Sapu kidogo tu. Nado anapambana kweli kweli. Sidibe, mwamuzi anasema cheza mpira. Kwa Azam nao wanapasha Kipre Junior, Faisal Salum Abdallah na Prince Mpumelelo Dube. Sheikh Sidibe, mpira wake umekwenda juu. Goal kick. Oh, cheza Issa Fofana. Ulipita ule mpira wa Sheikh Sidibe. Akaenda kucheza Issa Fofana. Hiyo hapo. Akaenda kuicheza ile Issa Fofana. Haya. Dakika 45 zimemalizika mchezo wa kimataifa kirafiki. Amekuwa na mwendelezo mzuri. Mwamuzi akianzisha kipindi cha pili. Karibu sana Chamazi. Karibu kushuhudia pambano zuri la kimataifa la kirafiki. Azam inacheza mpira mmoja mzuri kwa cheza goalkeeper na punch na kwenda nje kona. Jaribio zuri fanya hapa Azam. Kaenda kucheza goalkeeper, tazama. Kaenda kunusuru yale mashaka. Mlinzi wa kushoto kwa upande wa Azam, Sidibe. Sidibe kamata mlinda mlango Ali Abushe, piga vizuri kweli. Idi Suleiman shaweka pembeni, Sheikh Sidibe. Sheikh Sidibe, kazi kubwa Idi Suleiman Ali Nado kwa Sheikh Sidibe. Hiyo hapo akaenda kuondosha ule mpira.
Kipre Chaguri, Juma Shaban, nafasi nzuri hiyo, weka mpira! Imepita ile cross ya Juma Shaban. Unaweza kujiuliza alikuwa anataka kufunga ama alikuwa anatoa cross. Walicheza vizuri Azam. Hiyo nafikiri dhumuni ilikuwa ni cross, lakini ilikuwa ndani zaidi. Mpira ukatoka na kuwaweka salama Al Hilal. Wanatafutwa Al Hilal, wako wapi? Juma Shaban poteza kwa Adam Bosu, Kipre Tiaguri, Idd Nado kamata mlinda mlango Ali Abushe. Bali imepigwa Azam hapa, wametafutwa hapa kweli kweli. Finywa mtu akapotea, nafasi Ndiaye inapigwa, mpira unakwenda nje. Pape Ndiaye. Sidibe mchezo wa foul na Salah Eldin. Pambana sasa Kipre. Kipre Tiaguri, Kipre. Kipre Nado! Idd Selemani Nado, yale yale mabao yake, anafunga assist kutoka Kipre Junior. Idd Nado inabidi ajengewe kibanda chake yale maeneo, niyo yale yale ambayo anafunga, anawaduaza tena Al Hilal Omdurman. Anaonekana Sospeter Bajana, lakini anatabasamu mwenyekiti Nasri Disa Father, kijana wake anafanya yale yale ambayo anatumwa na mwalimu Yusuf Dabo. Idi Suleiman hao hapo na Sabit Zakaria akiwa anatabasamu vile vile. Agri Morris na yuko pale. Tazama Kipre Tiaguri, pambana mno, akapita sana. Huo ni upi? Anaambia huo hapa mpira.